Na sisi wote tuna akili. Tatizo lipo hapo kwenye utimamu.
Hapo kwenye utimamu hapo nakuelewa hapo.
Unaitwa nani?
Mimi Mabwanga.
Naomba unisaidie kitu Bwana Mabwanga.
Kitu.
Kila mmoja apambane na hali yake, na kama utaona swala limekushinda, nenda kwa mchungaji ukaombewe ili pepo likutoke. Sasa mimi nitakusaidia nini?
Lakini mimi sikufanya kwa kudhamiria.
Ndio maana nakushauri nenda kwa mchungaji ukaombewe, huenda kuna pepo katikati yako. Lakini usinishinikize mimi niingilie masuala yako na mumeo, sitaki.
Samehe dada.
Kwani mimi nina ugomvi na wewe? Aku. Na hata kama nikikusamee ndio italeta nini kwa mumeo? Kusudi, sitaki uchulo.
Nilimwomba Mungu anipe mwenzangu, nikazidisha na sala, ikajibiwa dua yangu. Tulisimama mbele ya mchungaji kanisani, tukaidiana hatutosalitiana hadi kiama. Chini nilifunga zipu maasi sikuyafanya yafanya, uko mbali ya macho yangu, ila Mungu ananiona niona. Haukujali maumivu nitakayoyapata nitakaporejea, huyo lijali kuonyesha haki yangu ulimpa mimba ukambebea. Sasa yako hadharani, japo mulifanya siri, fanya siri, tungetengana kwa amani kuliko kunikatili, nikatili. Najua utakutana naye, mpe ujumbe wangu. Haya, nachotaka toka kwake ni mahali yangu. Sawa, najua utakutana naye, mpe ujumbe.
Samahani Kitumbi. Huyo Kidali hajarudi?
Acha ushamba wewe. Unaniuzaje mimi masuala ya kifarafara kama hayo?
Samahani kwa kuuliza swali la kifala. Sababu mimi nilijua huenda na kuuliza fala mwenzangu. Basi nisaidie simu yako nimpigie.
Kamuombe fala mwenzio.
Turufu. Ah, samani. Naomba muda wako kama hautojali.
Sina muda, kuna vitu vya kibiashara nafuatilia.
Sawa. Lakini naomba tuongozane. Walau niseme haja yangu kwako.
Sitaki kuongozana na wewe, niongozane na wewe kama nani?
Turufu.
Nisikilize Kidali, sihitaji mahusiano na wewe tena, wala sitaki mazoea. Umenichafua sana mpaka sasa umeweka doa familia yangu. Hivyo basi inatosha na sitaki.
Sasa sikiliza Turufu. Naomba unisamehe. Kwenye mapenzi haya ni mambo ya kawaida tu. Na kuahidi nitaachana na mdogo wako. Mbona jitihada zangu zilikuwa ni nzuri tu.
Za kutaka kumtoa mimba mke wa mtu tena kwa pesa yangu, si ndio? Tafuta mwingine, sio mimi.
Turufu.
Sasa yako hadharani, japo mulifanya siri, fanya siri, tungetengana kwa amani kuliko kunikatili, nikatili. Najua utakutana tapeli wa mapenzi mamayo, nataka iwe huru nafsi yangu isikonde, mimi sio mgeni wa mapenzi mwenzio. Penzi limeshusha thamani, umelitupa mazima, umewasha moto mwilini, ona kwa ndani wachoma, kuona maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua kesho iri, moyo unatoka jasho, chozi linanikabiri, ona leo yangu posho, penzi kwangu pilipili.
Samahani dada. Zamani.
Za kwako.
Mbona mimi sijaagiza? Labda utakuwa umekosea meza.
Kuna mtu amelipia kwa ajili yako.
Mbona mimi sijaja na mtu hapa?
Ameniambia nikukabidhi hii, utaelewa.
Mungu aliposema yote yanawezekana, alimaanisha yote. Na aliposema si kupitia kwenye daraja la ubinadamu, isipokuwa alisema kupitia daraja la uungu wake. Na aliposema alijua ya kwamba duniani kuna dhiki, vipindi vigumu kwenye maisha, lakini jipe moyo. Amini kwamba kuna wakati unaweza ukapata furaha ukiwa katikati ya mazingira ya huzuni. Na Mungu aliposema yote yanawezekana, alituita sisi kwenye uhalisia wetu wa ndani. Na ninapokuambia mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, sisemi hivyo tu ili utubu dhambi ama uende mbinguni, isipokuwa nakwambia hivyo ili uwe karibu na Mungu wako. Madebe, Tengeneza uwezo wako wa ndani. Kumbuka Yesu alipoamka hakumlaumu Petro, mbona mna dhambi? Isipokuwa alisema, ninyi wenye imani haba, ipo siku mtaona shaka. Na chochote unachokiona kinashindana na wewe katika maisha yako, amini kwamba hakishindani na wewe, kinashindana na Yesu aliyesema nimekuponya. Sasa nyanyuka tuombe, ili uende ukafanye maamuzi yaliyo sahihi.
Samahani mchungaji.
Ndio.
Hivi itakuwaje kama utamuomba Mungu akupatie mke mwema, alafu mke mwema ukaja kumpata wakati umeshaoa?
Itakuwa Mungu ametenda miujiza.
Sasa mimi nifanyaje hapo?
Nyanyuka kwanza tuombe.
Mimi nimempa namba yako wewe baada ya yeye kuniingiza kwenye mtego. Eh? Na nilichokiona hapa ndugu yangu ni kukabiliana naye tu, hakuna namna. Na ikiwezekana mpe mali yake ili uweze kumiliki moja kwa moja.
Wewe umeniingiza kwenye shimo ndugu yangu. Hivi wewe hili jambo unalichukulia kirahisi kiasi hiko, si ndio? Sasa hapa kutakuwa kuna maana gani ya kubadilisha namba ya simu?
Kosa lingine ulilolifanya wewe kunipa mimi namba zako. Eh? Lakini mimi sikulaumu wewe, sababu zimenisaidia kuniondoa kwenye ule mtego. Eh? Wewe unadhani mimi pale ningekufa kamanda? Wewe ungeishi wapi wewe?
Hizo dharau. Hizo sasa ni dharau.
Golangu bandani la mgoja mgeni, kwa busara za pwani tamuweka jamvini, akitaka manukato.
Washanuka hapa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Namba unayopiga.
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Kidali, mbona uniambii chochote Kidali?
Kwani vipi? Mi ndugu yako, achana na mimi.
Sawa, nataka nijue unakwenda wapi.
Ili umwambie jamaa yako, si ndio?
Lakini yule jamaa mbona mimi sijaona tatizo lake? Yeye kaniambia anataka mahari. Kumbe tafsiri ya mahari ni pesa ya kulipia mahala. Wewe umeshapatumia vizuri sana mahara. Unatakiwa ulipie mahari ili umiliki moja kwa moja mahara.
Na kuheshimu. Mabwanga na kuheshimu. Niache niende.
Mimi sijakataa wewe kwenda, nataka nijue unakwenda wapi.
Haya kuhusu nini sasa? Sitaki.
Bwana, kumbuka mimi ndo niliokuhifadhi pale ili ujichange change uweze kutoa vitu vyako. Sasa hizi hasira zako hizi hazitakusaidia chochote.
Wewe unaongea dharau, si ndio? Nani umemhifadhi? Nitakuharibia ujue. Sitaki kabisa ujamaa na wewe.
Hapo ndo umezungumza hapo sasa. Sio unazunguka zunguka unazunguka zunguka, unatakiwa uongee hivyo. Wewe unakuwa kama yule demu wako unamlilia mlilia bwana.
Poa, haina shida. Yote ni mapenzi tu.
Alafu sikia ndugu yangu, unatakiwa utafute hela, hela baba, hela. Sababu unaweza ukawa na mpenzi asubuhi ukiamka ana mpenzi mwingine. Na unaweza ukawa na rafiki yako pia ukiamka asubuhi amekuwa adui yako. Ila ukiwa na 500,000 benki, asubuhi ukiamka iko vile vile, nyao mkubwa wewe.
Au kujali maumivu nitakayoyapata nitakaporejea. Huyo lijali kuonyesha haki yangu ulimpa, mimba ukambebea. Sasa yako hadharani, japo mulifanya siri, fanya siri, tungetengana kwa amani kuliko kunikatili, nikatili.
Nani kahusika hapa?
Ni mimi ndiye niliyemuua mke wangu.
Kwa nini?
Hata mimi mwenyewe sijui kwa nini. Samahani afande.
Ndio.
Hivi utajisikiaje kama ulikuwa unatumia dawa za kuzuia mimba muda mrefu, alafu inafika wakati unagundulika kumbe ulikuwa mgumba tangu zamani?
Unamaanisha nini?
Hapa nina maana kwamba kumbe umalaya ndiye biashara pekee ambayo unaweza ukarudi nyumbani na mali ambayo tayari umeshaiuza.
Zima sigara yako. Mkamateni.
Sasa yako hadharani, japo mulifanya siri, Fanya siri, ungetengana kwa amani kuliko kunikatili, nikatili. Najua utakutana naye, mpe ujumbe wangu. Haya, ninachotaka toka kwake ni mahali yangu. Nilimwomba Mungu anipe mwenzangu, nikazidisha na sala, ikajibiwa dua yangu. Tulisimama mbele ya mchungaji kanisani, tukaidiana hatutosalitiana hadi kiama. Chini nilifunga zipu masi siku yafanya yafanya, uko mbali ya macho yangu, ila Mungu ananiona niona. Au kujali maumivu nitakayoyapata nitakaporejea, huyo lijali kuonyesha haki yangu ulimpa mimba ukambebea. Sasa yako hadharani, japo mulifanya